Wangu, hebu tumalize hapo. Umesikia Azam anamtaka mchezaji kutoka kwenu Simba?
Sijasikia mimi.
Hujasikia?
Bado sijasikia.
Inakuja sasa. Hizo za ndani.
Ndio nakwambia hivi, tangu siku ile tulivyoonana nilikwambia hivi. Azamu kwa vurugu, kwa pesa alionayo atatusumbua.
Msio wanyonge sasa. Nyie mmesema nyie ndo wafalme.
Sasa tusio wanyonge, sisi hatuna hela. Sisi ni wafalme kweli. Yeye atachukua, watu watajitokeza, watasaidia, atakuja mwingine.
Ila hamna hela.
Si unaona? Wajanja wenzao wamepeleka barua tena, wale wamenyooka street. Wao si wanazunguka zunguka wanapitia mlango wa uwani. Lakini Yanga kaenda street moja kwa moja, naleta barua, nataka wachezaji wawili, James Akaminko na huyo mtoto huyo mwingine huyo. Mnatoa mtowi. Wewe subirini tukae kikao. Kaeni kikao mtuletee majibu. Vidume wamepiga hodi. Si unataka? Ndio nilikuja kukwambia tunaharibu mpira wa Tanzania. Which is which, tunakwenda wapi?
Sasa mzee wangu, ninyi kwa ninyi muibiane wachezaji Simba na Yanga. Azam asiingilie ugomvi wenu. Mnataka aendelee vipi kama nyie mnaruhusiwa kugombana nyie kwa nyie, yeye asiwaingilie nyie. Nyie muibe kwake ile asiibe kwenu. Mnataka yakuwe vipi? Kila anayemleta mnachukua, kila anayemleta mnachukua.
Nani?
Kama hivyo wanachukua wachezaji wawili, ina maana kwamba kama Azam atawauza, aende tena sokoni kutafuta tena nafasi ya wachezaji wawili. Hamuoni kama nyie ndio mnaomuua? Lazima arudi kwenu.
Ndio maana ya fitina. Yes, anataka fitina. Ndio maana ya fitina ile.
Basi mumruhusu na nyie afanye fitina kwenu.
Tunachukua wawili. Achukue kwa nani sasa? Ndio kwani kachukua?
Ndo anakuja.
Yeye kama anachukua achukue. Sisi kwetu sisi, mimi tena sikufichi mdogo wangu. Kwetu sisi Simba, aje tu achukue nao wataka yeye. Abebe tu.
Chama Inonga,
Akitaka Chama aende. Akitaka Inonga achukue.
Aish Manula
Si mbabe.
Si mtaumana nyie?
Tunaumana vipi? Tutapiga kelele na hakuna watu wanyonge kama washabiki wa Simba.
Unamaanisha nini?
Tulingoa viti pale. Ulingoa viti na nani?
wamalize na Yanga, mechi na Yanga
Si ndio?
Na Yanga hiyo.
Sasa nilingoa viti na mechi na nani?
na Yanga.
Si mzee mwenzangu. Kwa nini bwana anafunga goli la mkono? Afu ile refa unaangalia kuchu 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 acheni, hatutaki kuchu kuchu acheni. Yaani ule ujumbe ulikuwa unafika.
Mzee wangu inatosha. Kwa leo inatosha.
Haya. Haya,
Ngoja.
ila naye Popat kazidi bwana. Sasa tena anataka kuja Simba. Atuonee huruma. Mimi nimembembeleza sana. Popat nenda mbali katafute wachezaji Simba acha.
Kumbe unamuogopa?
Sasa si ana hela? Kwani wewe mtu mwenye hela usimuogope kwa sababu gani? Mwenye hela lazima umheshimu shekhe. Tajiri anaheshimiwa.
Asante, sema.
Mimi nakwambia kweli, tajiri anaheshimiwa.
Haya mzee wangu.
Popat ana hela ndugu yangu. Sasa tena kija kubomoa chama tena. Lo, anataka kuua watu huyu.
Umeruhusu amchukue, sasa hivi hautaki.
Lo, inauma, unaachaje achukue ile silaha babu.
Haya.
Sasa yani anachotafuta ubingwa. Aache mwakani.
Yaani ubingwa anachukua nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndio anaanza nje ya uwanja hivyo.
Sawa. Sawa, maana hata ile siku ile niliona ile na mechi na Coast niliona ile. Ile ilikuwa kali ile, kubwa kuliko ile. Lakini sasa aache mwaka huu.
Mwakani.
Mwache mwaka huu upite.
Asimchukue Chama.
Sio asimchukue tu Chama, atulie mwaka huu.
Wameshatulia, wamesema wao mbio za ubingwa zimeisha.
Sasa namtaka Chama wa nini? Si atuache, si twende naye.
Si atengeneze kikosi.
Sasa sisi tuko kwenye ligi ya mabingwa, tuachie kidogo.
Kumbe.
Tuko kwenye ligi ya mabingwa. Yeye kashindwa mwenyewe, ngoma si alimalizia nyumbani.
Kwa hiyo tunamalizaje sasa hapa? Kwamba ni iachwe ya Simba na Yanga kugombania wachezaji, lakini sio iwe Yanga na Azam au Azam na Simba.
Ile aiache. Kwa sababu Azamu kaja na mapinduzi.
Ila nyie mnaruhusiwa kwenda kuchukua kwa.
Sisi tuache, sisi tushazoeana, sisi ni watu wazima.
Yaani ninyi mnaruhusiwa kwenda kubomoa Azam pale?
Nani?
Ninyi.
Sisi kwenda Azam?
Kwamba mruhusiwe kubomoa. Yaani Simba Yanga mnaruhusiwa kwenda kubomoa.
Sasa sisi maveterani shekhe, si ndio wenye nchi, si wenye ndio wenye mpira shekhe. Chochote tunachokitaka tunachukua shekhe. Yaani hata kama tukikutaka wewe kukuchukua tunakuchukua. Mimi nakwambia ukweli. Yaani Simba na Yanga wanapopania jambo lao hawashindwi shekhe. Si umeona? Wamemtangaza. Na nakwambia hivi, hizi chokochoko wanasema wao wenyewe. Kwani kuna mimi nilisema Yanga Azam wanamchukua Feitoto? Mimi nilisema hivyo. Wanajishuku wenyewe kwa sababu wameshakamatwa pabaya. Wamwachie James Akaminko, wamwachie na huyo mtoto Kiblecheche. Kiblecheche sijui Junior, sijui Junior nyinyi wenyewe mnawaita. Afu uone shughuli yake. Afu na wale wanamlilizi taratibu, haya mchukueni na nyinyi wewe. Afu uone shughuli yake kama ubingwa ndio upo kwa Feitoto au ubingwa upo kwa wale watoto wawili au vipi? Azamu bado hajakomaa katika fitina.
Sasa ndo anataka akomae na anaanza.
Sasa ukomae kwa Simba na Yanga?
Utaka komalie wapi?
Ndio kule nilikomwambia nenda mbali kachukua wachezaji lete.
Sasa kule atafanyaje fitna na ni nje? Hapa hapa ndani kwanza.
Sasa sisi tutakuja tutawataka wachezaji wako. Sasa wewe ndio unajenga fitna pale. Yaani wewe ndio unatengeneza na wewe fitna. Kwa mimi sikiliza, fitna sio nikuje nikuseme wewe vibaya. Bwana yule anakula sana, bwana yule sio hivi, bwana yule sio hivi. Fitina ni pesa. Ndio fitina, mpira fitina yake ni pesa. Yule atakuja atalinga, atauza wachezaji anavyotaka yeye. Sio, unanielewa vizuri? Atauza kwa bei anayotaka yeye. Na anapouza kwa kutaka yeye ndio fitina yenyewe. Bwana yule bwana. Bwana yule. Alafu ufalme wa Simba na Yanga hawawezi kuupoteza kwa design hiyo.
Wapotezwaje?
Warudi wakae watulie, wao watengeneze timu. Yaani kila siku wao wanatengeneza timu. Na mimi namwambia Popat, mimi siwezi kuongea. Eh bana, sikiliza nikwambie, hii naliongea wazi. Namwambia Popat, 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 kaka Popat, mimi timu yenu ile itaka kuniua. Nisiseme mengi, tafadhali, tafadhali. Achana na Uswahili, nenda nje kachukue wachezaji.
Si wameenda nje.
Lete.
Wameenda nje.
Hawatoshi.
Lakini mzee wangu, sisi tuna uhakika upi kama kweli Azam ndo wanaomtaka Fei? Hawajasema kokote kwamba wanamuhitaji, hawajatuma barua ya kwamba wanamuhitaji. Sisi tuna idadisi tu ya kusema kwamba huenda. Maana anaweza katoka pale tukasikia amesajili hata Simba. Kwa nini tuendelee kumshuku Azam? Kwa nini Azam wakati hawajatoa barua kama alivyotoa Yanga? Yanga wamesema kabisa wanamhitaji James Akaminko na Kipre Junior. Lakini Azam hawajasema wanamtaka Fei, wala Fei hajasema anaenda Azam. Kwa nini?
Kwa hiyo unataka mimi niwajibie swali hilo?
Sasa wewe ndio useme kwamba kwa sababu umesema kwa nini Azam wang'ang'anie pale tu. Wewe hawajasema.
Leo kuna kitu kimeongelewa, lakini hiki sitaki nikiweke hadharani kwa sababu aliyekiongea ni swaiba wangu sana Popat. Mimi nachotaka nikwambie ni kweli hakuna aliyesema kama Yanga nani Azam wanamtaka yule mtoto.
Ndio.
Kuna mtu nani aliyosema?
Hakuna. Hata wao hawajasema.
Wala na wao hawajasema, si ndio? Lakini lisemwalo na kama halipo basi tuachie hapo hapo.
Linakuja. Kwa kwamba Azam wahusika.
Sasa wenyewe kama ni wahusika sawa, kama sio wahusika sawa. Umenielewa bwana?
Mzee wangu akiibukia timu nyingine tofauti na Azam?
Timu gani?
Akiibukia timu yoyote tofauti na, kwani timu iko moja?
Timu gani? Aje Simba?
Kokote.
Basi Simba, Yanga wenyewe wataamua kumpeleka Simba. Yanga wenyewe wataamua kumpeleka Simba.
Kwa nini?
Sima swaiba zao. Kwani wewe hujawahi kuona Yanga amepewa kombe la mezani? Kwa sisi tumezoeana kupeana. Na tutaendelea kupeana.
Na hiyo vita mnaweza wenyewe.
Na hii vita tunaiweza wenyewe. Wewe kaguswa tu kwa wachezaji wawili kang'aka. Na ndio maana nimekwambia sitaki kuyaongea. Hatari. Hivi vilabu viwili tuachane navyo, na ndio maana mimi namkataza Popat. Namkataza kama ananisikia Popat. Mimi kaka yako na mifereji hii nilionayo usoni, achana nao wachezaji wa Yanga na Simba.
Sasa turudi hapa.
Na ndio sehemu wanayo feri Azamu.
Turudi kwanza hapa. Sasa kama wanahitaji kuuvunja ufalme wa Simba na Yanga, kipi unawashauri?
Wanauvunjaje? Na ndio maana nimekwambia waende mbali.
Wameshaenda.
Wameenda mbali wapi?
Wachezaji wote wanaowaleta si wanatoka nje?
Wapi?
Akina Akaminko wametoka.
Kwani hebu ngoja nikwambie. Akaminko katoka wapi? Ghana.
So mbali kule.
Wamechukua mchezaji wa kawaida. Shehe, kuna wachezaji Ghana babu.
Akaminko wa kawaida umesema akienda Yanga
Wa kawaida. Kwa kwetu ligi ya kwetu ni wa kawaida kwa ligi ya kwetu. Na yani tuseme hivi, kwa huku ligi ya huku kwetu, labda nikuweke sawa. Ligi ya huku kwetu si tunamuona yuko juu. Lakini ligi za kule wenzetu wanaona wachezaji wa kawaida. Labda nikupe mfano mmoja, unaona wale wa Brazil wa Singida? Si unawaona wale? Sisi huku tunawaonaje?
wazuri.
Tena wakubwa, wachezaji wakubwa wale. Tunasema wachezaji wa kulipwa, lakini Brazil wanacheza ndondo. Maka kila unayemuona Brazil na mpira, kila unamuona na mpira wake. Yaani kule ukimuona mtu ajui mpira basi ujue bahati mbaya.
Lakini kama Azam inaita wachezaji ambao hawana kiwango, mbona mnawagombania nie?
Nisikilize, ndio maana nimekwambia hivi, kwetu kwenye ligi yetu hii wana viwango. Sijui unanielewa vizuri.
Basi ndio maana wanawaleta kwa sababu wana viwango. Kulingana na wewe unavyosema, Azam alianza kumchokoza
Azam kaanza kumchokoza Yanga, na ndio maana Yanga naye kapeleka kutikisa, katikisa kiberiti kimo. Kimo hichi kiberiti.
kama
Mimi ndo nakwambia kama Kimo basi tutulie wote. Na mimi naendelea kusema kama kweli Azam tunataka mabadiliko. Maana kila unayemuuliza anakwambia bwana Yanga sio mchezo, nini Azam sio mchezo, wana uwanja wao. Simba na Yanga mpaka leo hawana uwanja. Wana karne. Wana nini? Wana nini? Sasa wale si ndio wamekuja, si mpaka leo tunatumia uwanja wa taifa, ndio uwanja wetu sisi wa nyumbani. Lakini yeye ana uwanja wa Chamanzi nyumbani kwake.
Mnafeli wapi mzee wangu?
Tunafeli wapi? Ndio yani vilabu vyetu ndivyo vilivyotengenezwa. Yaani vilitengenezwa si kama kujitegemea. Vilitengenezwa kwa kutegemea watu. Ndipo tunapofeli. Sijui unanielewa vizuri. Na watu wanasema mimi Yanga, wananiambia mimi utopolo, wallahi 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 wataala. Mimi ni Simba damu, sibabaiki wala sipotei. Hata ifungwe magoli 30. Na mimi sitaki kufungwa na timu moja tu. Yanga peke yake. Kwa nini?
Kwa nini?
Si ndio mwenzangu? Mimi hata Azam wanifunge kila siku, wala roho haiumi. Lakini nikifungwa na Yanga mpaka pressure inapanda. Mimi nakwambia kweli, nilifungwa kwenye ngao ya hisani.
Wanakusumbuaga sana eh?
Shekhe, yani sikulala, nilienda Malwatoni kila wakati. Yani roho ilivyokuwa inauma, mimi nafungwa na mtu mmoja magoli mawili mayele mayele nani? Yani roho iliniuma vibaya sana, nilishindwa hata kula. Mimi nakwambia ukweli mdogo wangu, mimi Azam hata tufunge magoli mangapi, magoli mangapi. Sina haja hata kuongea kwenye redio.
Basi inatosha mzee wangu.
Inatosha.
Sala ala nabi.
Sala nabii.
Allahumma salli ala.